Edward Moringe Sokoine anaweza kutumika kama mfano wa mlei shujaa. Jamii ya Monduli Juu, tuendelee kuenzi maisha yake kwa kuweka alama zile ambazo alitaka. Alijitahidi mzee wetu na Mungu akamchukua katika umri mdogo kabisa, miaka 40 na ngapi na sita tu, lakini alishaacha alama. Huyu mtetezi wa wanyonge basi aendelee huko alipo, atuombee. Kielelezo cha mzee huyu basi kisifutike, tufanye kila linalowezekana, tumwombe Mwenyezi Mungu, tuliombe kanisa kwa haya machache ambayo alifanya pale Monduli Juu, iwe alama yake ya hata siku moja kumtangaza awe mtakatifu wa Umasaini. Amina. Tutamtolea Mwenyezi Mungu kwa maisha ya baba yetu huyu mpendwa Edward Moringe Sokoine. Tuishi kwa umoja, kwa ushirika, kwa ujamaa hasa ambao mpendwa wetu Moringe Edward Sokoine alisimamia hivi.
Marehemu ni mtu ambaye ni wa kipekee. Muasisi wa taifa hili, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na wale waanzilishi wa taifa hili akiweko na marehemu hayati Sokoine, ndio walisimamia ile siasa ya ujamaa na kujitegemea. Tuendelee kuenzi tunu za taifa letu. Taifa hili limejengwa kwa misingi ya umoja, ya amani, ya mshikamano, na ndio maana taifa hili limekuwa kielelezo cha mfano wa mataifa yenye amani duniani. Tuendelee kuenzi ndoto za baba yetu Moringe Sokoine. Taifa hili limepatikana na limesimamiwa chini ya uongozi wake na watoto wake wamerithi yale yote, na ndio maana tunasema hata kama amekufa lakini anaishi kupitia hawa na kazi zote alizozifanya tunazifanya. Chama cha Mapinduzi kinajisifia, kinamwenzi na hakitamsahau milele hayati Moringe Sokoine.
Mtanzania mwema, kukumbuka miaka 42 ya kuondoka kwake hapa duniani. Kwa sisi ambao tumepata bahati ya kipekee ya kuwa serikalini, kila ukiuliza, ukikanyaga nyayo, unakuta alama ya uzalendo, alama ya uadilifu wa kupitiliza. Miaka 42 ya mzee Sokoine kuondoka duniani iwe fundisho kwetu wote wenye madaraka, unyenyekevu na uzalendo wa nchi yetu. Asanteni wana Monduli, asanteni familia. Mungu awabariki sana. Karibuni Simanjiro pia. Asante.
Kumwenzi mzee wetu hayati Edward Moringe Sokoine, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliyeaminiwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na wote wanafahamu isingekuwa rahisi Mheshimiwa Rais wa kwanza kumwamini kiongozi wa kumsaidia. Manake mzee wetu alikuwa ni mzee mahiri, mzee sahihi sana katika taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio maana alipata fursa ya kumteua mzee wetu Sokoine. Niombe basi kwa yale ambayo mzee wetu Sokoine aliyafanya, la kwanza alichukia rushwa, la pili aliwachukia wazembe, lakini la tatu hakupenda migogoro, na la nne, mtakumbuka viongozi wenzangu, alitamani kuona nchi yetu iko salama, ina amani, viongozi wa dini wote, viongozi wa kimila, na hakutamani kuona watu wanafarakana kwa dini zao, kwa imani zao, kwa makabila yao. Yeye na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere waliiweka Tanzania katika mikono salama.
Kwa niaba ya serikali, katika siku hii ya leo ya kumwombea misa ya kumwenzi hayati Edward Sokoine, niahidi tu kuyasimamia yale yote ambayo ni mema yaliyofanywa na hayati Edward Sokoine kwa vitendo na sio kwa maneno. Niwashukuruni sana kwa kuja.
Sisi wengine alipokuwa anaondoka tulikuwa wadogo kidogo. Na nilipata bahati ya kuhudhuria uzinduzi wa kitabu chake. Nimefurahi na naamini na umefurahi, umeona wana Monduli wamekukimbilia na marafiki zako kwa ajili ya kumbukizi ya baba yetu aliyotangulia mbele yake. Niseme tu kwamba Tuko pamoja na tutaendelea kuwa pamoja. Asanteni kwa kunisikiliza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mbunge.
Nimesimama kwa niaba ya mkuu wa familia hii, Balozi Joseph Sokoine, balozi wa Tanzania nchini Canada, ambaye hakuweza kushiriki nasi hapa kutokana na mwingiliano wa ratiba. Ili niseme neno la shukurani kwenu ninyi nyote ambao mmepewa neema na Mungu ya kuja kushiriki katika ibada hii ya kumbukizi ya miaka 42 ya hayati baba yetu Edward Moringe Sokoine. Alikuwa mzalendo kweli, aliyowapenda watu wake na taifa lake, lakini pia mtu mwenye hofu ya Mungu. Mchango wa serikali katika familia hii ni mkubwa sana. Kila wakati wamekuwa karibu sana na familia hii. Shukuru sana viongozi wote, waheshimiwa viongozi wa CCM, viongozi wa serikali, malaika nani na watu wote kutenga muda wenu na kuja kushiriki katika ibada hii. Hatuna neno zuri la kuweza kusema. Tunawashukuruni sana sana. Mungu awabariki na atawalipa huo muda wenu ambao mmetenga kuja kusikiliza na kushiriki nasi katika ibada hii.
Sisi kama Malaigwanani tunaenzi kazi zake ambazo alikuwa anazifanya hasa za kijamii, ambayo ilikuwa imesaidia jamii kupata maendeleo, hasa umoja, mshikamano na kusimamia masuala ya maendeleo ya wananchi.
Tunakumbuka wema wake, utu wake, lakini pia tunatamani kwamba alikuwa anatambua kazi ni kipimo cha utu. Kwa hiyo tutaendelea kumwenzi kwa utu wake na thamani yake, na vitabu vya Mungu vinasema albirru la yabla, wema hauozi. Tunaenda kuyashukuru haya, vinginevyo niwashukuru na Mungu azidi kubariki sana. Asante.
Mheshimiwa marehemu Sokoine alikuwa ni kiongozi ambayo anapenda kuishi ndani ya jamii. Mara akiacha kazi za serikali, alikuwa anatembelea vijijini kukutana na wazee kwa ajili ya kujadiliana masuala ya kijamii, masuala ya mila, masuala ya maendeleo, na amekuwa akitembelea karibia vijiji vyote, na akiwa hatembei mwenyewe, anapenda kutembea na wazee wa wilaya ya Monduli.